Yaani kuanzia leo mpaka Friday kauli itakuwa inatokana na Eliud Kipchoge. Na hii ya leo ndo ile ambayo mimi kusema kweli sasa on a personal level ilinigusa, on a personal level. Yaani sasa ile kivyangu, yaani ni mambo ambayo mimi mwenyewe kibinafsi yananikumba kila siku kabisa. Inaitwa kauli ya siku ya leo ni cheza kwa laser. Cheza kwa laser. Namaanisha nini? Kama ulikuwa unatazama zile mbio zake Eliud Kipchoge, kulikuwa na gari ambalo liko mbele. Lile gari lilikuwa linamulika mistari ya taa nyuma, eh? Na wale wakimbiaji ama Eliud Kipchoge alikuwa anapaswa kusalia katika ile mistari ya taa. Zile taa ilikuwa asiwache,
Ile taa isikuache.
ilikuwa ikimwacha hivi
Laser ikikuacha
hangemaliza na 2 hours. Ikiwa laser ingemwacha tu ingekuwa ni 2 hours 1 minute, angekuwa amemaliza ikiwa haja hit target yake, malengo yake yote yameambulia patupu, mazoezi yake yote, jitihada zake zote, bidii yake, kujipanga kwake, safari zote, habari zote, kule kututia moyo kwamba no human is limited na kadhalika na yote. Ikiwa angewacha laser, ikiwa angewacha tu ile laser hivi, akabakia nyuma na laser ikaenda na ikamwacha na akazidiwa nguvu, laser ikamwacha na gari ikamwacha, ingekuwa 2 hours plus. Kwa hiyo ilikuwa lazima kuanzia saa zile bunduki ilipigwa hewani, ni yeye na laser na laser na yeye.
Mpaka dakika ya mwisho.
Wale pace setters wakiingia wakitoka, yeye na laser, wakiingia tena wakitoka, yeye na laser. Gari ikipiga kona, yeye na laser. Mashabiki wakishangilia huku na kule, yeye na laser.
Kuna wakati laser ilikuwa inamwacha, inaandikwa pale we are out of target.
Hey, hey, inamzidia. Yes. Yes.
Anaikimbiza, anarudi, anaingia ndani ya laser, unaona imepiga we are 9 seconds into the target.
Anarudi tena kwa laser mara moja. Nakumbuka wakati hata yule team captain wa wale pace setters pale alikuwa anamwambia, "Ah, njoo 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 njoo, uko nyuma, come back, come back, rudi." Anamwambia rudi, come back, anarudi kabisa pale,
Kuna pale hata akategwa kidogo pale, laser ikaenda, ikabidi arecover, arudi wapi?
ndio ikaenda kidogo
Ndani ya laser.
ndani ya laser, my friend.
We katika juhudi zako, je, uko ndani ya laser? Nimekupata.
Umenipata ndugu yangu? Ni
Katika juhudi zako, katika maono zako, je, uko ndani ya laser? Ni nini kinakutoa ndani ya laser?
na ukitoka ni sawa, inakubalika, lakini je, unatoka na unatoka kabisa ama unarudi?
Utarudi?
Unaweza kutoka kama vile Kipchoge kidogo, kuna mahali sijui ni aliteguka ama alikosa balance vipi pale, lakini naye mara moja akarudi rap kwa laser, manake anajua yuko na target mbele,
Akarudi kwa laser. Target yako tuseme ni kujenga nyumba lako, unanipata?
ndio.
Je, uko kwa laser? Na ni nini na kutoa kwa laser?
Na ikikutoa, je, warudi ama utatoka kabisa?
Utarudi ama ndio hivyo na hivyo ndio target yako na nyumba yako?
Kwa hiyo imekuwa changamoto sana hata kwa maisha yangu, sikudanganyi. Kucheza kwa laser, kucheza kwa laser imekuwa changamoto kwenu.
Nini na kutoa kwa laser? Hebu niambieni, marafiki wengine wanakutoa kwa laser?
Ah, no, sasa yani mambo mengi mengi tu, mambo mengi mengi tu. Sina, yani unajua ile kwamba wewe unataka kwa mfano kujenga nyumba, mara kidogo unataka kuanzisha biashara, mara kidogo unajua kucheza kwa laser inataka focus,
Raha za dunia zinakutoa kwa laser? Inataka focus, na hauwezi cheza kwa laser kama haujui unaendea nini, kwa sababu labda saa zingine uko kwa laser lakini una vitu vingi, unataka hiki, unataka hiki, unataka Laser inataka kitu kimoja, na unasema that's my target, na unakaa kwa laser mpaka uifikie.
unajua? Ndio, ndio. Kile yes, kabisa,
Saa zingine unataka kuanza biashara Mwakideu, lakini unataka kujenga nyumba at the same time, ndio uko kwa laser, lakini
ndio. At the same time, yes, na bado unataka ulipe mahari.
uko kwa laser gani? Kwa laser ya nini?
Nataka utulie msikilizaji, kuanzia leo, yani ucheze kwa laser, cheza kwa laser. Ukisema mwaka ujao nataka niwe nimelipa mahari, nimeenda kwa kina mama na nimemalizana na mambo ya mahari, hiyo ndo laser yako mwaka ujao.
Kabisa.
Cheza kwa hiyo laser. 2020 kisha hivi sema hiyo done. Sasa nataka nimalize nyumba yangu ya ushago, labda ulikuwa ushaweka foundation, sasa hiyo ni 2021. Cheza kwa laser ya nyumba, wacha kutoka tena, oh, nataka ninunue bodaboda huku, utaanguka. By the time 2021 imeisha hivi, nyumba hujajenga, bodaboda hujanunua.
Sasa unashangaa, what happened? Cheza na laser.
Na kwa kina bibi haujaenda.
Ulitoka kwa laser na hukurudi. Kwa kina bibi hujaenda, hiyo nyumba ulikuwa unataka hujanunua, hiyo bodaboda yako ulikuwa unataka kununua hujaongeza, biashara yako ulikuwa unataka kupanua haijapanuka.
Boda boda yako, biashara, ndugu yako ulikuwa mlipia school fees.
Unatapatapa, unatapatapa kwa laser.
Focus na useme niko kwa laser kwa ajili ya hiki, na usitoke.
Period.
Iangalie, sema that's my target.
Alisema Steve Harvey, na anapenda sana kuregelea. Alisema wakati mmoja kwamba hakuna kitu kama plan B. Yeye alikuwa anasema hakuna plan B. Plan B nini? What do you mean plan B? Ukiamua plan A yangu ni nimalize nyumba yangu, maliza nyumba yako. Ukishamaliza nyumba yako sasa sema ehe, where is my other plan A? Yeye anasema ni plan A tu. So my plan A ni kuongeza bodaboda.
Plan S.
Ukishaiongeza tafuta plan A nyingine. Hakuna B. Ati oh, nilikuwa na plan A bodaboda. Bodaboda isipowork hivi. Plan B yangu nitakuwa taxi driver. Taxi driver isipowork hivi, niko na plan C nitakuwa mfanyikazi wa nyumba.
Umetoka kwa laser kabisa.
Huko kwa laser. Hauko kwa laser kabisa. Cheza kwa laser, acha mchezo. Acha mchezo. Ndio kauli ya siku msikilizaji asubuhi ya leo.